Mashindano ya Klabu Bingwa Afrika inaendelea hii leo huku Al Merrikh akimkaribisha Al Hilal katika dimba la Al Salam liloko huko mji wa Cairo nchini Misri. Na hapa Al Merrikh wametangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kuanza muda mfupi na kukabiliana dhidi ya Al Hilal. Ikianza na Al Merrikh, golini anasimama Mongey Abu Zaid, namba 2 ni Thomas, 3 ni Hames, 4 ni Daud, 5 ni Karoshom, 6 ni Salah, 7 ni Taifau, 8 ni Agabi, 9 ni Noah, 10 ni Sadelin, namba 11 ni Jomariegwe. Mfumo unatumia Al Merrikh ni 4-3-3. Upande wa wachezaji wa akiba yuko Abdi Allah, yuko Elnobad, yuko Tabanja Mustafa, yuko Hamuju, yuko Idris, yuko Eldai, yuko Osman na Otu. Kocha mkuu ni Clark. Na upande wa Al Hilal wa golini anasimama Eshirim, yuko Mustafa, yuko Ajagu, yuko Yai, yuko Abdalla, yuko Firi, yuko Mugu, yuko Ering, yuko An, yuko Aa, yuko Eno, yuko na K. Na mfumo wanatumia Al Hilal wao ni 5-4-1. Wachezaji wa akiba yuko Omar Yago, yuko Abekar, yuko El Tayid, yuko Shigal, yuko Oromi, yuko Muhammad, yuko Said, yuko Hassan, yuko Anam El Taj. Kocha mkuu ni Jim Nezi. Na katika msimamo huu wa kundi A ambazo zenye timu ya MamelodSundows, yuko Al Hilal, yuko Al Ahly, yuko Al Merrikh mwenyewe. Lakini Mamelodi ndiye anayeongoza kundi hili A ikiwa amejikusanyia alama 4, Al Ahly yeye amejikusanyia alama 1, Al Hilal yeye alama 1, lakini Al Merrikh yeye anaburuza mkia katika kundi hili A la klabu bingwa Afrika. Lakini 2GENDAH TV sisi tutakuletea update nzima ya mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.